A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu twende tukatazame khawaswi za dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam. Ndugu zangu, khawaswi za dua ya Nabiullahi Nuhu alayhi salam ni khawaswi za ajabu sana. Ni khawaswi kubwa sana. Ama yoyote yule ambaye anatamani kuweza kutumia dua ya Nabii Nuhu aliyoifanya alipokuwa amepata majanga na dhiki na shida na matatizo, basi bila ya shaka afanye jitihada za kuhakikisha anatumia khawasi hii ambayo tunayokwenda kuifundisha hivi sasa, ambayo sio nyingine bali ni katika aya hii ya 87, aya 87 katika Surat Al-Anbiyai, aya 87 ya Suratul Anbiyai. Ikiwa una jambo lako lolote ambalo unalitaka kwa mtu, tena unataka akutekelezee au akupende tena kwa upendo uliokuwa mkubwa, basi soma aya hii, utaona maajabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa umepatwa na kesi na unataka unusurike katika kesi hiyo, unataka ukae sawa, uwe barabara, usipate dhiki na shida katika kesi hiyo, utoke salama katika kesi hiyo, basi usiwe na mashaka, tumia kisomo cha aya hii. Na kadhalika, ikiwa unahitaji kazi, unahitaji pesa, unahitaji kuijenga biashara yako ikae vizuri, basi tumia kisomo cha aya hii. Hichi ndicho kisomo ambacho alichokitumia Nabii Allahi Nuhu alipokuwa amepata majanga, katika kisa ambacho ni maarufu na watu karibuni wote wanakijua kisa hichi, watu wengi wanakijua kisa hichi. Alipopata zahma Nuhu alitumia maneno haya na Mwenyezi Mungu akampa sahali, akamfanyia uwepesi katika taratibu zake na mambo yake. Sasa nakuomba na wewe tumia njia hii, tumia nafasi hii katika kutengeneza majambo yawe barabara, yawe sawa, ili mradi na wewe uweze kunusurika katika madhara ambayo pengine yangeweza kukukumba, basi yasiweze kukupata kupitia kisomo hichi ambacho leo tunakwenda kukupatia biidhnillahi lkarim. Ama kwa hakika ndugu zangu, kisomo hichi sio kingine bali ni kisomo cha Suratul Anbiyai kuanzia aya nambari 87 ambako Mungu anasema wadhannuni idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hiyo ndiyo aya ambayo unatakiwa kuisoma.
Sasa basi, aya hii ukiisoma, walillahi alhamdu, Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali, Allah atakufanyia kukuondoshea kila kilichokuwa kibaya na kila unachokikusudia. Ikiwa ni jela utaachiwa, ikiwa umedhibitiwa na wachawi watakuachia, ikiwa nyumbani kwako hapana maendeleo, maendeleo yatapatikana, dukani kwako kutakuwa na wateja, na kila unachokikusudia basi kitakwenda kikae sawasawa, kikae barabara, na mambo yatakuwa vizuri kabisa yasiyokuwa na mashakil yoyote. Inshallah, kufikia hapo, naomba tuitumie aya hii. Mara ngapi utaisoma? Kama una tatizo lolote katika haya yamekukumba, basi aya hii isome mara 111. Kwanza kabisa utafanya salatu ala nabi, mswalie mtume mara ngapi? Mswalie mtume mara 111 kwa sigha ya kawaida tu, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wasallim. Jambo la pili utafanya istighfari, astaghfirullah astaghfirullah, utafanya mara 111, kisha utaisoma aya hii mara 111, alafu kisha tia nia zako. Uradi huu au sampuli hii utaifanya mara siku 21, ihda wa ishiruna marra, if'al bi ihdati wa ishiruna marra, mara 21. Mambo yatakuwa barabara, mambo yatakuwa murwa, mambo yatakuwa sawasawa biidhnillahi alkarim. Inshallah, kufikia hapo ni kuombe sasa ufanyie kazi haya ambayo tumekufundisha. Lakini mwisho kabisa naomba nikutangazie tunacho kitabu ambacho kitabu hichi ni kitabu cha majina 30. Kitabu hichi ni kitabu konki sana. Ni vitabu ambavyo vinafundisha dua tofauti tofauti. Mungu anasema walillahi, Mtume anasema walillahi alasmaul husna fad'u lahu. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri mazuri, basi tumuombeni kupitia majina yake haya. Basi kwa uwezo wake Allah jalla fi'ula, na kuombeni, hebu tutumie kitabu hichi cha majina 99 katika kumuomba Mungu. Kitabu hichi kinapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000, utatumiwa kwa njia ya PDF kupitia katika WhatsApp ya simu yako. Basi hapo ulipo unaweza ukakiprint au unaweza ukakitumia kukisoma katika simu yako pia, yote na yote haina shida. Walillahi alhamdu. Kwa yoyote ambaye atakitaka kitabu hichi, basi utatuma shilingi 15,000 katika nambari yetu hii ya simu, nasi tutakutumia kitabu hicho kwa sadaka hii. Kwetu sisi ni sadaka ya kwenda kugharamia bando, ili mradi tuweze kukufanyia utaratibu na wewe usome dua hizi uweze kufaidika insha Allah. Na mwisho kabisa pia tuna utaratibu wa nusra kwa wale wanawake wanaohitaji mume wa kumuoa na wale wanaume wanaohitaji mke wa kumuoa, na kuomba usisite kutufuata katika WhatsApp yetu kwa namba hiyo ambayo unayoiona. Sema mimi nataka mke au mimi nataka mume, alafu namna ya kuweza kupewa mume au namna ya kuweza kupewa mke itafanyika kwa taratibu nzuri kabisa pasi na gharama yoyote insha Allah. Kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu pendwa.